Sisi tukaipewa haki yetu, tukaingia mahakamani tukapewa haki yetu ya kimsingi na hakimu akasema tukamfukue mtoto tumpeleke afanywe postmortem, tuchukue majibu ili tukamzike. Lakini cha kushangaza ni kwamba leo baada ya kupewa sisi majibu tunaambiwa kwa wale wale askari wa pale Mwanga tukachukue majibu kwao. Je, tunajiuliza haki yetu iko wapi? Kosa letu liko wapi? Sawa? Tumemkosea nini Mungu? Kwa hiyo ninachoomba sasa hivi, hatutachukua mwili wa marehemu mpaka tupate majibu sahihi ya vipimo vya mtoto wetu tuliyemleta hapa. Kuchukua vipimo, tupewe vipimo ili tuweze kumtoa marehemu. La sivyo watuambie kwamba wana kitu gani walichokificha mpaka jana. Wakati tunaongea vitu vinafanyika, mara askari wanawaita, wanatuita pembeni, mara wanaongea hivi, mara wanaongea hivi, hatuelewi nini kinatendeka hapa, hatuelewi kabisa. Tumechoka watu, tangia juzi tuko hapa, tangia tarehe 2 tunasumbuka mpaka leo. Jamani, tumekosa nini sisi? Au kwa vile sisi ni watu wanyonge sana ndio maana ukija upande huu ili upate haki yako unazungushwa, mnapelelezwa hili mnazungushwa. Ukija kwenye taratibu tunafuata taratibu tunazungushwa. Sasa kosa letu ni nini? Mimi nitoe wito, ushahidi upo wa mpaka mama wa marehemu, kilipu tunayo kwenye simu, ushahidi upo. Mtoto kawawa na baba wa kambo.
Amepigwa na sehemu zilizoumia, waliokuwa ndani wote wameona sehemu zilizoumia, na alivyokuja hapa wote tulionyeshwa mwili sehemu zilizoumia zinaonekana. Sasa sisi tunachotaka ni majibu sahihi ya mtoto wetu. Nataka nijue kabisa shangazi yangu, kweli majibu haya tuliona sisi ndio haya yatakaandikwa kwenye karatasi? Maana tunaona kuna uchakachuaji hapa. Huu uchakachuaji ulianza mpaka kwenye fomu yenyewe ambayo shangazi yangu mimi hakujaza hiyo fomu, hakusaini. Ameandikwa jina tu, anaitwa nani, kaandikwa jina, alisaini ni mwingine. Sasa kuna nini hapa? Kuna nini kinaendelea? Kweli kama rais kweli ni wa wanyonge, atuangalie na sisi hili. Sisi haturiziki kabisa na hii hali ya hapa. Kwa kweli tunazungushwa. Kwanza unaingia kule, unatolewa, unaambia kaeni nje. Sisi ndio wenye wahusika, utatolewaje nje? Na tunawaambia ongeni lugha ambayo tunaijua sisi. Ina maana rais yeye ni hakuelewa zaidi, akawaambia watu wazungumze Kiswahili. Mpaka nchi za Burundi wapi kila pale wanazungumza Kiswahili. Hapa ndio wanajifanya hawataki kuzungumza Kiswahili. Watu waambie sisi hatuwezi kuchukua huu mwili mpaka tuhakikishe tumepata majibu sahihi, sio majibu tu, majibu sahihi ya mtoto wetu, kwa sababu kilichomuua sisi tunakifahamu, na ndio maana tukaenda kuripoti.
Au la sivyo mpaka rais aje.
Waliopima uchakachuaji waliofanya huko Mwanga waliofanya, sisi hatuutaki huo. Watawatoaje wale ndio waje wasimamie postmortem? Ina maana huko hakuna maaskari wa kusimamia au madaktari huko, si ndio maspecialisti? Na ndio maana tukaja hapa, tunataka haki itendeke, lakini ya kuzungushwa zungushwa hatutaki sisi. La sivyo huu mwili usitoke mpaka tarehe 12 Magufuli akija au hakiki ndio utoke hapa.
Ndugu zangu,
Kwa hiyo sasa cha kufanya, nyie msifanye fujo.
hatufanyi
Tufanye fujo, tunataka haki itendeke.
Hatujafanya fujo, tunataka tu na wewe ukaangalie,
haki itendeke, haki
Sisi hatufanyi fujo,
ukaangalie majibu.
itendeke.
tunachotaka ni haki itendeke.
Itendeke. Majibu, kwa nini wataki kutupa majibu yetu?
Yaani kwa nini majibu asitupe sisi? Ina maana polisi kuna maabara ya kupimia watu.
Tena tunashukuru sana mheshimiwa umekuja.
Wanatu yani kama ameuliwa mnyama, kama ameuliwa mnyama sio mtoto, haiwezekani.
Utusaidie hilo. Magufuli huko aliko umuone na huyu bwana. Kama sikia kilio chetu, maana tulikuwa tunaongea tu.
Sikiliza basi, acha wasikilize. Cha kufanya, shida ni nini?
Shida tumemleta marehemu wetu, sawa eh?
Shida
Maaskari wale waliofanya postmortem wakawapa upande wa pili wazike, ndio hao hao jana wamekuja hapa upande wa ndugu
Kwani aliyoandika jina la kwamba baba ni mtoto na kwake ni nani?
aliandika
Je, kwa hapa Mawenzi, kwa Mawenzi karatasi iliyotoka huko, yule yule muuaji
Jina la baba la mtoto ni nani?
muuaji
ndio ameandika jina kwamba ni mtoto wake, na ndio maana kule wakampa urahisi wa kuzika mtoto
andika
Kwa hiyo huyo ambaye analalamikiwa ndio alisema mtoto ni wa kwake, sio wa
wamemuua, ndio ni wa kwake,
Ni wa kwake,
kwake.
sio wa kwake, kwa sababu tumefuata sheria zote tukaenda kule mheshimiwa.
sio wa kwake. Tumefuata sheria zote.
Yaani Mheshimiwa Juma, tusaidie kwa hili, kwa sababu sisi tumeenda na hichi kilio chetu ni cha wanyonge.
Na tulivyoongea juu ya kuzika,
Tunachotakiwa ni sisi kusaidiwa kwa haki.
Mmoja mmoja aongee basi. Ndio.
tumewasiliana nao. Baada ya juu ya kuzika, Wakatujibu maneno ambayo hayaeleweki. Waliongea baba mfiwa na mama mfiwa.
Kwa hiyo shida yenu kubwa ni nini?
Shida yetu
Shida yetu
Shida ni kubwa,
kubwa ni kupata
kubwa,
tupewe majibu
vipimo
tupewe majibu ya haki, kwa sababu vipimo
yanayoridhisha. Yaani ndio shida tu. Kama mheshimiwa
Nyinyi mna uhakika kwamba mtoto alipigwa kweli?
ndio
amepigwa
Uhakika tunao, uhakika tunao.
amepigwa na tumeona sehemu alizopigwa. Kitendo cha kufika hapa amegeuzwa kila mahali, tumeona sehemu zote.
alizopigwa, kwa sababu daktari
Mamake mzazi anasema, mamake mzazi na mtoto
Mama yake
Clip hakuja, lakini amesema mtoto amepigwa na nani, clip yake tunayo.
mama yake mzazi amesema mtoto amepigwa. Amepigwa. Tumeclip
kwamba anasema amepigwa na nani?
Amepigwa na baba wa kambo ambaye ni mume, mwanamume aliyokuwa anaishi naye.
amepigwa na babake. Mume.
Ah, okay.
Amempiga.
anapiga
Na wewe huyo mshtakiwa sasa hivi yuko wapi?
Tena hakumpigia nyumbani, kampigia jirani. Nani?
Mshtakiwa yuko polisi.
anaruka barabara hapo.
Yuko kashikwa, yuko polisi.
Yuko polisi, yuko mahakamani huko.
Yuko polisi.
Ah, okay.
Sasa sijui amempeleka magereza mpaka dakika hii hatujaitwa kwa ajili ya hilo.
Hatujapata jibu lolote mpaka sasa hivi.
Sasa cha kufanya, sikiliza.
Sasa sisi tunahitaji kitu kimoja.
Nyinyi msifanye fujo.
Sawa, hatujafanya
Hatujafanya fujo.
Sisi hatufanyi fujo,
Msifanye fujo.
Sawa.
tunataka haki.
haki.
Haki mtaipata, lakini haki hiyo, sikilizeni basi.
Tutaipata haki yetu
Haki hiyo hamwezi kuipata kwa kupiga kelele.
Sawa.
Sawa.
Hamwezi kuipata kwa kufanya fujo.
Sawa.
Cha msingi, haki zinapatikana kwa mujibu wa sheria.
Sawa.
Hapa ni hospitali ya rufaa ya Mawenzi. Tuna wataalamu,
Ndio, na ndio maana tulipaamini.
Ndio.
tuna wauguzi, tuna madaktari na watu wengine.
Ndio.
Hoja zenu za msingi sana kwa macho ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Mimi ninazichukua nampelekea mganga mfawidhi Dr.
Sawa.
Karia pamoja na wenzake wataalamu ili jambo hili waliangalia kwa jicho lingine.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Sababu kinadharia kihistoria tu maelezo yenu yanaonyesha kwamba wazi ni dhahiri na shairi kwamba kuna dispute hapo. Na dispute hii lazima ifanyiwe kazi ili mtoto huyo asiende kusumbuka tena kufukuliwa mara nyingine.
Ndio. Ni kweli, na ndio maana
Sawa.
Na kama nyie mna uhakika na mnasema kuna video, kuna clip ya mama wa
tulikataa kumpeleka. Ndio.
Tunayo
mtoto
Hiyo mpaka tunataka Magufuli aisikilize.
mheshimiwa, tunayo.
ambayo anakiri kwamba mtoto kapigwa na babake wa kambo,
Ndio.
Sawa sawa.
mnayo hiyo
Ndio.
Tunayo.
clip, mtanipatia
Sawa.
Sawa.
ili nipeleke kwenye vyombo husika ili ifanyiwe kazi.
Sawa sawa. Ndio mheshimiwa.
Sawa sawa.
Lakini mimi niwaombe madaktari na wauguzi waendelee kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria, lakini pia wasimuonee mtu wala kumpendelea mtu.
Kabisa, ndio hicho tunachotaka. Mtu sawa.
Cha msingi wafanye uchunguzi wa kina ili kujua cause of death ni nini, ili haki ya msingi ya wanyonge ipatikane.
Sawa sawa. Ni kweli.
Sawa sawa.
Lakini lingine, na nyinyi mnapoona kuna shida, kuna vyombo vya kukata rufaa.
Na ndio nilikuwa na
Sawa sawa.
Daktari yuko in charge mfawidhi, kuna RMO, kuna DMO na viongozi wengine ambao wanaweza kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Sawa.
Kwa hiyo tulieni, msifanye fujo, tukienda kufanya uchunguzi mbalimbali kwa kupata haki ya msingi wa mtoto.
na sisi hayo tulikuwa wao hawakutaka kutuambia popote zaidi ya kutuambia kwamba majibu mtachukulia polisi.
Sisi hatujafanya kutuambia popote. Twende polisi.
Polisi ndio
Sasa
Msubirini polisi
tulipimia.
polisi ndio
ndio atawapa majibu.
Polisi ndio tulipimia.
tulimpimia huko. Kama wao wanamtuhumiwa
Basi nimeshawaelewa.
Tulienda polisi.
wao wakae na yule
Lakini
Umeshatuelewa eh?
mtuhumiwa, tunataka haki ipatikane.
lingine, aliyofanya postmortem kule Mwanga nani?
Walio kule
Ni huko Kisangala huko.
Kisangara.
kuna ni doctor tu pale, sidhani kama kuna maspecialisti wa kufanya postmortem hii kwa mtu
Kisangala. Hamna. Ni mtu wa
Wao walimpasua
aliyepasuliwa.
kupimia.
kumpasua.
Hawajampasua.
Hawakumpasua.
Hawakumpasua. Na hapa alipopasuliwa, hapa alipopasuliwa, yeye aliangalia.
Amemwangalia tu. Akasema mtoto hajapigwa. Na sisi ndio maana tukaenda tukamchukua mfukua mtoto, tukasema tumlete kwenye ofisi yenye haki ambayo ni hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo ni Mawenzi.
Sasa kwa nini mnasema kwamba wanachakachua? Kwa nini mnasema?
Wanachakuchua hivyo kwa sababu gani? Kutuambia kwamba subirini majibu yenu yatolewe polisi. Hivi tumefuata daktari au tumefuata polisi? Na polisi yule yule ndiye aliyotusimamia kuja hapa kuchukua majibu yetu, ndio polisi ndiye aliyempima kule Kisangala.
Kwa polisi huyo huyo ndio aliyofanyia kule
Alikuwa
Ndio yeye.
kule.
Ndio aliyefanyia kule, ndio amekuja hapa.
kusimamia usimamizi wa kufanyia postmortem kule, na kule sijui kama kuna postmortem aina gani.
Na hapa baba mtoto anaingia ndani kusimamia mtoto wake akiwa ana nani ili aweze kuona hata kwa macho. Wakati daktari
Wakamtoa.
Akafukuzwa.
wakamtoa.
Mimi mwenyewe mmoja wapo na risiti za kulipia nazo.
Sasa polisi, nataka nijue polisi ndio anayepima au ni daktari?
Tunafukuzwa. Eti tokeni.
Au polisi huyo huyo ndio anatakiwa amtoe nani?
Hivi mheshimiwa, daktari na polisi, wewe umempima mtu sawa? Daktari na polisi anayetakiwa kutoa jibu ni polisi au ni daktari?
Daktari.
Sasa ndio hiyo haki yetu tunaitaka sisi.
Kwa hiyo mtu alifukuzwa ndani.
Mimi hapa nilifukuzwa, tuliingia pale wakasema tokeni na huyu mama tokeni.
Hata mimi baba mkubwa mtoto nimefukuzwa, na mimi ndiye nililipia shilingi 77,000 hii risiti hizi hapa.
Tunafukuzwa kuanzia juzi, kuanzia jana tunafukuzwa. Jana tulichukuliwa simu zetu hapo.
Kwa hiyo mliambiwa mlipe 77,000.
Kwanza hapana,
Hiyo
77
mara ya
hapo,
risiti hizo.
kwanza tuliambiwa ni laki na
risiti hizo hapo.
150,000 na 30.
30. Baada ya hapo huyu Juma, hebu mwambie vile ulivyokuwa umejibiwa kule ndani.
Mimi jana nilipofika nikaambiwa 130,000. Nikamwambia sawa, ngoja ndugu wako nje tuwaambie tukusanye hiyo hela.
Ngoja nikaongee nao.
Kutoka tu nje nafikia ndugu zangu wakasema hapana, hizi zingine acha.
Hiyo 50,000 toa.
50,000 toa, tupe tu shilingi
50 toa.
7 na 7 ndio hii receipt.
77,000 nikalipie, na risiti yake ndio hii nililipia jana.
Kwa hiyo mwanzo uliambiwa laki na 30, ulivyotaka risiti ndio wakakupunguzia.
Wakanipunguzia wakasema toa tu 77,000.
Okay.
Nikalipa risiti nikawaletea, na mimi wakanifukuza tusiangalie mtoto wetu akipasuliwa wakati anafanywa postmortem, wakaniambia we toka nje.
Wakati anafanyiwa.
Wamemfukuza huyu bwana.
Nikafukuzwa,
Kwa sababu
Kwa sababu yule baba mtoto ameshindwa kuingia pale, mimi nikamwambia basi aje, kuna baba mwingine mkubwa aingie
nikabaki na risiti zangu.
Basi nimeshaelewa.
tusaidiane naye.
Mshaelewa eh?
Basi mimi niwashukuru.
Ila pia kuna jambo lingine, kuna karatasi ambayo imeandikwa pale.
Imefojiwa.
Jina limeandikwa la huyo shangazi yangu ambaye ni bibi yake. Jina kila kitu, lakini ukiangalia saini imewekwa na mtu mwingine, lakini yule mama hakusaini pale.
Na askari.
Sasa kwa hiyo kuna yuko hapo nje.
Na yuko pale, tumruhusu aingie.
Lakini
Haya basi sawa,
Tumruhusu aingie.
hakusaini yeye.
tumeshaelewa.
Kwa nini hiyo karatasi imesainiwa na mtu ambaye sio
Basi
Karatasi yenyewe ndio hii.
yeye? Hii hapa.
Ndio hii hapa.
imesaini, imefojiwa wapi?
Tulitoa photocopy lakini kabisa.
Hii hapa. Hii aliyeandika hii sio haki ya yule mama.
Ni mwingine.
Huyu atakuwa ni yule askari mpelelezi tulikuja naye.
Na aliyesaini hapa sio saini yake.
Na akamsainia mama huyu ambaye ndiye alikuwa yuko ndani.
Hivi unaruhusiwa kumsainia mtu?
Basi
Hivi una
Eh?
tumeshaelewa.
umeshaelewa eh?
Haya.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.